Mtazamaji wa Bango TV, karibu katika muhtasari wa habari. Langu jina ni Munashwai. Waziri wa ulinzi wa Israel awaambia wanajeshi kwenye mpaka wa Gaza kuwa tayari. Marekani yatoa tahadhari duniani kwa raia wake walio nje ya nchi. Makombora zaidi ya rushwa Israel kutoka Lebanon. Viongozi wa Hamas wauawa Gaza. Jordan na Misri zalaani mateso yanayopata watu wa Gaza. Lori 100 za misaada zinahitajika kwa siku huko Gaza, UN ya ripoti. Wakongo wapinga uwepo wa jeshi la Afrika Mashariki. Huduma ya afya Kenya, Rais William Ruto atia saini miswada hata ya bima mpya ya afya UHC. Israel yalipiza kisasi cha makombora yaliyorushwa kutoka Lebanon. Hizo na zingine nyingi, karibu kusikiliza Bango TV habari. Langu jina ni Munashwai. Waziri wa ulinzi wa Israel awaambia wanajeshi kwenye mpaka wa Gaza kuwa tayari. Waziri wa ulinzi wa Israel amekutana na wanajeshi wa Israel katika mpaka ya Gaza mapema siku ya Alhamisi. Yoav Gallant alivitaka vikosi kujipanga kuwa tayari kulipinga na shirika la habari la AP. Yeyote anayeiona Gaza kwa mbali sasa ataiona kutoka ndani, alisema hivyo. Anaahidi. Israel imekusanya makumi ya maelfu ya wanajeshi kwenye mpaka wake. Taarifa nyingine kutoka Marekani yatoa tahadhari duniani kwa raia wake walio nje ya nchi. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani hivi sasa imetoa tahadhari ya usalama kote duniani kwa raia wake wote walio ng'ambo, ikitaja uwezekano wa kutokea mashambulizi. Kutokana na kuongezeka kwa mvutano katika maeneo mbalimbali duniani, kuna uwezekano wa mashambulizi ya kigaidi, maandamano au vitendo vya ukatili dhidi ya raia wa Marekani na maslahi yake. Idara ya masuala ya kigeni imewashauri raia wa Marekani walio nje ya taifa hilo kuchukua tahadhari. Inasema imewataka raia wa Marekani kuchukua tahadhari katika maeneo ya watalii na kujisajili ili kupokea taarifa. Taarifa nyingine ni viongozi wa Hamas wauawa Gaza. Vyombo vya habari vinavyohusiana na Hamas vinasema kuwa mkuu wa vikosi vya usalama vya Hamas ameuawa huko Gaza. Watu wa familia ya Jihad Mheisen pia wanaripotiwa kufariki, mjane wa mwanzishi mwenza wa Hamas.